ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula waliongoza viongozi wa kisiasa kuendeleza azma yao ya kuwania kiti cha urais kaunti ya Busia, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru.
Serikali ya awamu ya tano italeta.
Kwenye ziara inaendelea mkoa wa Magharibi, naibu wa rais William Ruto ameongoza vinara wa ANC Musalia Mudavadi naye Moses Wetangula wa Ford Kenya kuchapia debe muungano wao na kukaripia wanaowasuta.
Hii Kenya Kwanza inashindana na ingine inaitwa Kenya Baadaye. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi muko Kenya Kwanza ama muko Kenya Baadaye? Mnataka Kenya Kwanza ama Kenya Baadaye? Na ndio mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nambale. Kuna watu mlituma Nairobi ati waende watu waamulie nani atakuwa rais? Mlitumana Nairobi kwa hoteli? Wale wako hoteli ndio wataamua ama ni nyinyi? Wale wako kwa maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi?
Viongozi hao wakiendelea kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga kama kiongozi anayejipenda na asiye na nia kuwapa viongozi wengine nafasi kinyang'anyiro cha urais chini ya himaya yake.
Mara mbili, 2013, 2017. Jameni, msiani uno. Sisi tukubebe mara mbili.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akimkashifu Rais Uhuru Kenyatta kwa kuingilia siasa za baada ya utawala wake, huku akimwomba kuiga mfano wa mtangulizi wake Rais mstaafu Mwai Kibaki na kumtaka kuwapa Wakenya nafasi ya kujiamulia viongozi wao.
Sasa jamaa, wewe umemaliza miaka 10 kama president, tena unatoka huko unataka ukuwe chairman wa chama, ukuwe patron wa Azimio. Sisi tunashangaa sasa utoke kwa president uje kung'ang'ana na Muthama na Lunani kama mwenyekiti wa chama.
Aidha, wajumbe hao wakifutilia mbali dhana kuwa viongozi hao wa eneo la Magharibi waligeuka wasaliti kwa kuungana naye naibu wa rais William Ruto.
Hapa mwaka wa 2013.
Willy Dennis Njiru, Runinga ya TV47.
Kila mahali. Sasa.